Hii ni BBC London na hii ni laini ya Dira ya Dunia. This is the BBC in London identifying the line for Dira ya Dunia. Hii ni BBC London na hii ni laini ya Dira ya Dunia. This is the BBC in London identifying the line for Dira ya Dunia.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Hujambo na karibu katika makala haya maalum ya mwisho wa mwaka 2018 ambapo tunaangazia matukio kemkem yaliyochukua nafasi kubwa michezoni mwaka huu. Jina langu ni Beryl Wambani. Na tunaanza na kandanda ambako kinadada wa Afrika wamejititimua katika kombe la taifa bingwa Afrika lililoandaliwa nchini Ghana, ambako mabingwa watetezi Nigeria wamelihifadhi tena kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake AWCON baada ya kuishinda Afrika Kusini. Super Falcons ya Nigeria waliwashinda Banyana Banyana ya Afrika Kusini kupitia mikwaju ya penalti baada ya timu hizo kutoka sare tasa katika muda wa kawaida. Fainali hii ilikuwa kama marudio ya fainali ya mwaka 2000 ambapo Nigeria iliibuka kidedea dhidi ya Afrika Kusini. Na sasa Nigeria, Afrika Kusini na Cameroon zimejikatia tiketi ya kuiwakilisha Afrika katika kombe la dunia kwa wanawake. Banyana Banyana wamefuzu kwa mara ya kwanza katika michuano hiyo itakayoandaliwa Ufaransa mwaka ujao 2019, huku Super Falcons wakishiriki kwa mara ya 8. Cameroon ilifuzu kutokana na kumaliza watatu baada ya kuifunga Mali katika mechi ya kumtafuta mshindi wa tatu. Michuano ya mwaka huu ilikuwa ni makala ya 11 na ilishirikisha mataifa 8. Na tukisalia katika kandanda lililosakatwa barani Afrika, kwa upande wa wanaume ni ahueni kwa kanda ya Afrika Mashariki baada ya kupata wawakilishi wawili katika michuano ya mataifa bingwa barani Afrika AFCON mwaka 2019 baada ya timu za Kenya na Uganda kufuzu kushiriki. Baada ya miaka 38 ya kushindwa kufuzu kwa mechi za AFCON, timu ya taifa ya Uganda The Cranes ilikuwa ya kwanza kufuzu kutoka kundi L. Harambee Stars ya Kenya nayo imefuzu AFCON kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 15. Stars ilipata hakikisho baada ya kamati kuu ya shirikisho la kandanda barani Afrika CAF kuthibitisha uamuzi wa kuitupa nje timu ya taifa ya Sierra Leone. Shirikisho lao lilipigwa marufuku na shirikisho la soka duniani FIFA. Sierra Leone ilikuwa katika kundi F na kufuzu pamoja na Kenya, Ghana na Ethiopia. Cameroon iliyopangiwa kuwa mwenyeji wa michuano hiyo mwaka ujao imepokonywa nafasi hiyo kutokana na kucheleweshwa kwa ujenzi wa viwanja na miundombinu mingine muhimu. CAF wanatarajia kuteua mwenyeji mpya kufikia mwisho wa Disemba. Hadi sasa timu ambazo zimefuzu ni Mauritania ambayo pia imefuzu kwa mara ya kwanza kabisa na wamejiunga na Guinea, Ivory Coast, Algeria, Morocco, Mali, Misri, Madagascar, Nigeria, Senegal na Tunisia ambao wote wamejikatia tikiti kushiriki AFCON. Kiungo wa Real Madrid na timu ya taifa ya Croatia Luka Modric ameshinda tuzo ya Ballon d'Or kwa mwaka 2018 na kuwa mchezaji wa kwanza tofauti na Lionel Messi na Cristiano Ronaldo kushinda tuzo hiyo baada ya miaka 10. Wakati wa kutoa tuzo hiyo, vigogo wa michezo duniani walichukua fursa hiyo kuongezea sauti yao katika kukemea udhalilishaji wa wanawake katika michezo baada ya mchezaji bora duniani wa kike kutakiwa kucheza densi jukwani. Celestine Karoney anaripoti.
Mshambuliaji wa klabu ya wanawake ya Ufaransa Olympique Lyonnais ambaye pia anachezea nchi yake Norway, Ada Hegerberg alinyakua ubingwa wa wachezaji wa kike duniani katika shindano lao kwanza. Lakini mara sherehe hiyo ikadhalilishwa kwa mzaha aliyofanya DJ mmoja kwa kumtaka mshindi huyo kukatika mtindo wa mbende mbende.
Hegerberg ambaye aliisaidia Lyon kunyakua kombe la klabu bingwa Ulaya aliingiwa na aibu na bila kuwa na lingine la kujibu, aliangalia upande T na kusema siye mtaalamu wa ngoma hizo. DJ Martin Solveig alilazimika kumtaka radhi kutokana na maneno ya kipuuzi hayo ambayo wengi wameshtumu kuwa yanadhalilisha hadhi ya wachezaji wa kike. Mbali na hiyo, tamasha hilo liliwashangaza wengi baada ya majina yaliyozoeleka ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo kuambulia patupu safari hii, licha ya hao wawili tu kushinda taji hilo katika miaka 10. Kiungo cha kati wa Real Madrid na Croatia Luka Modric ndiye bingwa wa Ballon d'Or mwaka huu. Kumbuka tayari alishangaza ulimwengu wa soka alipowapiku wachezaji hao wawili, yani Ronaldo na Messi, katika tuzo ya FIFA mchezaji bora wa mwaka. Modric ameshinda kombe lake la tatu mtawalia la klabu bingwa Ulaya mwezi Mei kabla ya kuisaidia Croatia kufikia fainali yake ya kwanza ya kombe la dunia.
Na mwezi Julai, mashabiki wote wa kambumbu walielekeza macho yao Urusi, ambako fainali ya kombe la dunia ilichezwa na Ufaransa iliiadhibu Croatia kwa magoli 4-2 na kutoa ubingwa wa dunia kwa mara ya pili. Croatia walikuwa wanafika fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza na rekodi kadhaa pia iliandikishwa katika fainali hiyo. Hili lilikuwa kombe la kwanza kuamuliwa kutumia teknolojia ya VAR, yani kutoa uamuzi kutumia video. Pia kulikuwa na goli la kwanza la kujifunga wenyewe na chipukuzi wa kwanza kutikisa wavu tangu Pele. Aidha, meneja wa Ufaransa Didier Deschamps pia alikuwa wa kwanza kuwa mshindi wa kombe la dunia akiwa mchezaji na mkufunzi. Didier pia aliibuka kidedea kuwa ndiye kocha bora wa FIFA. Kylian Mbappe alijipa bao katika mechi hiyo na kutuzwa kama mchezaji chipukizi wa michuano hiyo, huku kipa wa Belgium Thibaut Courtois pia alipata tuzo ya kipa bora. Kiungo cha kati wa Croatia Luka Modric alituzwa kama mchezaji bora zaidi katika michuano hiyo ya kombe la dunia, huku nahodha wa England Harry Kane alipata tuzo ya kiatu cha dhahabu kwa kuwa mfungaji bora katika kombe la dunia. Na mashabiki wa mpira walikifurahia kipindi hiki, lakini kwa wasiopenda soka ilikuwa sokomoko, kama alivyotuarifu David Nkya kutoka Dar es Salaam.
Wakati Croatia wakishangilia kuingia fainali ya kombe la dunia na England wakisikia machungu ya kupoteza nusu fainali, hapa Tanzania kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale kuhusiana na kombe la dunia. Huyu ni Dada Asha ambaye michuano hii kwake imekuwa sumu.
Wanaume zetu wanakuwa hawatulii nyumbani katika kombe la dunia hili. Tunatamani hata liishe leo ile kombe la dunia. Maanake mwanamume akifika tu cha kwanza kuvua viatu. Akishavua viatu anakuwa haonekani kabisa mwanamume. Tunatamani hata kukaa na wanaume zetu jamani katika kombe la dunia hili, lakini hawakaliki katika kombe la dunia hili.
Na mnaondoka hapa kwa Dada Asha ambaye anasema tokea kuanza kwa kombe la dunia mambo kwake yamekuwa tofauti kabisa. Ratiba za nyumbani zimebadilika na anatamani kombe la dunia liishe ili mambo yarudi kama ilivyokuwa awali. Naenda kwa dada mwingine ambaye naambiwa naye pia kombe hili la dunia limemwathiri kwa namna moja ama nyingine. Wacha tukamuone yeye anasema nini na ameathirika kwa namna gani. Kwa Mama Mayasa, mkazi wa Kinondoni, yeye mzozo wake mkubwa ni TV.
Kombe la dunia inaniathiri kitu kimoja tu. Mwenzangu, yaani tuseme mume wangu anapotaka kuangalia kombe lake la dunia, mimi nataka labda niangalie vitu vyangu labda tamthilia au michezo, yeye anang'ang'ana kuangalia kombe la dunia, mimi ananikwaza hicho tu. Yaani ninachotamani hata leo kesho kombe la dunia liishe, mambo mengine yaendelee.
Na si siku nyingi zimesalia kabla ya Mama Mayasa hajarejeshiwa rimoti, lakini kwa mashabiki wengi huu umekuwa wakati mzuri kwao.
Mimi mpira uniathiri kwa sababu mimi mwenyewe ni mpenzi wa mpira. Hata mume wangu anapokwenda muda mwingine tunakuwa wote, muda mwingine tunaangalia wote nyumbani. Kwa mimi aliniathiri chochote na hamna tatizo lolote kwa upande wangu, sijui kwa wengine.
Fainali inachezwa Jumapili na pengine ifikapo Jumatatu maisha ya kabla ya kombe la dunia yatarejea katika familia nyingi duniani. David Nkya, BBC, Dar es Salaam.
Licha ya kuwa na uwakilishi wa timu tano, bara zima lilisalia kujiuliza ni wapi chombo kilikwenda mrama, kwani timu za Afrika zimeandikisha matokeo mabaya zaidi kwa miaka 36 baada ya timu zote kung'olewa hatua ya makundi. Afrika iliwakilishwa kwenye hatua za mchujo kila mara, lakini huenda kibao kitageuka kwa timu za kutoka Afrika miaka 4 zijazo, wakati kombe la dunia itachezwa nchini Qatar, na huenda itakuwa mara ya kwanza kwa timu 48 kucheza ikiwa rais wa shirikisho la kandanda duniani Gianni Infantino ataweza kutanua michuano hayo kutoka timu 32 hadi 48. Awali ilitazamiwa kuwa utanuzi huu utafanywa mwaka 2026, lakini wakati nchi za Canada, Mexico na Marekani zitakuwa wenyeji wa kombe la dunia. Ni wazi kuwa michezo sio tu chanzo cha ajira au starehe na burudani. Mara kwa mara pia hutumiwa kutoa mafunzo kwa jamii kama timu hii ya maalbino nchini Tanzania. Wanatumia kandanda kuielimisha jamii na kutoa ufahamu zaidi kuhusu hali ya kukosa rangi, yani melanin, katika ngozi. BBC ilizuru eneo ambalo wao hufanya mazoezi na kuandaa taarifa hii.
Hii timu tumeanza 2008. Kwa hiyo tunakumbuka kuanzia 2008 kuja nyuma kwenda nyuma kule tulikuwa tukipita kwa wafadhili mbalimbali, wakawa wanatuambia kwa nyie albino hamufiki hata wanne. Unajua kuna tatizo kuwa watu jamii wanaotuzunguka tukichukulia kama nchi ya Tanzania bado hawajatambua sana uwepo wetu, lakini tunaendelea kupambana na mwisho wa siku kweli watu mdogo mdogo wanaelewa. Tulivyofanya huu mpira, kwanza tunawaelimisha watu kuwa watoke ndani, watoe ndani watoto wao, lakini vile vile wawashirikishe. Tunawahamasisha kuwa washiriki, wanaposhirikishwa washiriki, wadai haki zao, lazima washirikishwe katika nyanja ya kielimu, ya kiuchumi na ya kiafya vile vile na kadhalika. Watu tunaoshiriki nao kucheza hapa ni wa wenye ngozi nyeusi, tunaita wenyewe kwa Tanzania wenye ngozi za kawaida, kwa sababu sisi wanatuona kama sio wa kawaida, na sisi tunapenda kusema tunacheza na wa kawaida. Kwa hiyo wale watu wa kawaida wanakuwa kwetu kama walinzi, kwa sababu wanajua kuwa bila hawa tutacheza na nani mazoezi. Basi taarifa huwa zinatufika, lakini vile vile wamekuwa kama mabalozi. Hata ile lugha mbaya mbaya, majina mabaya mabaya sasa yamekuwa yanapungua sana.
Haya ni makala maalum ya mwisho wa mwaka yanayoangalia matukio katika michezo mwaka 2018. Mimi ni Beryl Wambani.
Karibu tena katika matangazo haya maalum ya michezo mwaka 2018. Mimi ni Beryl Wambani. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zilizogonga vichwa mbalimbali vya habari michezoni kwa muktasari. Na tukiangalia sasa mpira wa vikapu, nyota wa mchezo wa kikapu wa kulipwa Marekani NBA LeBron James anayechezea timu ya Lakers amejihakikishia jina lake liko katika kumbukumbu ya michezo huo baada ya kumpiku Wilt Chamberlain na kuwa mchezaji wa tano bora katika orodha ya NBA. James amefunga zaidi ya pointi 31,000 na sasa yuko nambari 5 baada ya Michael Jordan, Kobe Bryant, Karl Malone na Kareem Abdul-Jabbar. Dereva Lewis Hamilton amefanikiwa kushinda taji la tano la dunia katika mashindano ya Formula 1 ya magari ya langalanga, huku Sebastian Vettel na Kimi Raikkonen wakishika nafasi ya pili na tatu mtawalia. Mafanikio ya Hamilton yanamfanya kuwa dereva wa Uingereza kufanikiwa zaidi katika historia. Sasa amelenga rekodi ya Michael Schumacher ambaye ana rekodi ya kushinda mara 7 katika mashindano ya Formula 1. Uganda ndio taifa la pekee Afrika Mashariki kufuzu kombe la dunia ya netiboli wakisindikizana na Zimbabwe na Afrika Kusini. Mchuano hiyo inaandaliwa mwaka ujao 2019 hapa England, na She Cranes wa Uganda wanaobeba bendera ya netiboli ya Afrika wamepoteza mechi zote tatu za kirafiki dhidi ya England. Kocha wa Uganda Vincent Kiwanuka hajavunjika moyo na matokeo hayo.
Ukipate experience ama ukipate fasi ya kucheza na hizi timu, hiyo inakusaidia sana. Unaona kama ni bahati, kweli ni bahati. Sasa tumekuja hapo kujifunza, tuone kwamba kama tunaweza kucheza vizuri kwa mashindano haya yanakuja mbele kwa World Cup. Lazima ametusaidia kuwaona wanacheza hivi, wanacheza sauri gani, wanacheza movement gani. Hapa itatusaidia kama sisi kujua kwamba hao ni wazungu, sisi ni wa Afrika. Tulikuwa tunagopa kala, tunagopa nchi, tunasikia nchi ya timu tunagopa, lakini sasa tumejifunza na tuko tayari.
Klabu ya Stevenage hapa England sio klabu inayofahamika na mashabiki wengi Afrika kwa sababu iko kwenye ligi ya daraja la tatu. Lakini ipo sababu ya shabiki yeyote Mwafrika kuonea fahari klabu hiyo kwa sababu inaongozwa na meneja pekee Mwafrika katika soka ya kulipwa hapa England. Jina lake ni Dino Maamria kutoka Tunisia. Na tukielekea riadha sasa, moja ya matukio makubwa zaidi yalikuwa ni mashindano ya riadha barani Afrika yaliyokuwa mjini Asaba nchini Nigeria. Kenya iling'aa na kuyaongoza mataifa mengine katika orodha ya medali kwenye mashindano hayo yaliyokuwa yakifanyika kwa awamu ya 21. Matatizo ya usafiri nusura ya vuruge mashindano hayo, kwani baadhi ya wanariadha kutoka nchi 52 zilizoshiriki walikwama kwenye uwanja wa ndege kwa zaidi ya masaa 36 kabla ya kuanza kwa michuano hayo. Kenya iliongoza kwa kujinyakulia medali 19. Medali 11 zilikuwa za dhahabu. Afrika Kusini walikuwa wa pili huku wenyeji Nigeria wakichukua nafasi ya tatu. Awamu inayofuata ya mashindano hayo yatafanyika nchini Algeria mwaka 2020. Mwandishi wa BBC Celestine Karoney alihudhuria michuano hiyo na alituandalia taarifa hii.
Baada ya kukwama uwanja wa ndege wa Lagos kwa siku kadhaa, wanatua katika uwanja huu wa Asaba. Ni makundi ya mwisho ya wanariadha waliokuwa wamesalia, huku kikosi cha timu ya Kenya, mojawapo ya timu zilizopigiwa upatu, kikiwa kilichoathirika zaidi.
Hii itakuwa ni funzo kwa wale ambayo wanakubali kwamba wako tayari ku host ama kuweka ile mbio, wajiangalie kwanza, kwa sababu yale tumeona hatujawahi kuona.
Kuwasili kwa wanariadha hawa ni nafuu, sio tu kwa mataifa yao, bali kwa shindano lenyewe, kwani walitishia kujiondoa kufuatia masaibu ya Asaba, huku waandalizi wakijiondolea lawama. Kwa baadhi yao wamekamilisha mazoezi, sio kwenye uwanja wa mazoezi, bali wa ndege wa Lagos. Licha ya yote, kipenga kimelia hapa Asaba na mbio zitaendelea hadi mabingwa wa Afrika watakapojulikana. Celestine Karoney, Dira ya Dunia, Asaba, Nigeria.
Haya ni makala maalum ya mwisho wa mwaka yanayoangalia matukio katika michezo mwaka 2018. Mimi ni Beryl Wambani.
Bingwa wa Olimpiki Eliud Kipchoge mwenye umri wa miaka 33 aliandikisha rekodi mpya ya mbio za mwaka huu za Berlin Marathon ya saa 2 dakika 1 na sekunde 39. Sasa ametuzwa kama mwanariadha bora duniani na ametajwa kama gwiji wa mbio za masafa marefu. Tusikie zaidi kutoka kwa Celestine Karoney aliyetuandalia taarifa hii.
Eliud Kipchoge aliibuka kidedea upande wa wanaume kutokana kufieka sekunde 78 kutoka kwa rekodi iliyokuwepo ya marathon na kuiweka muda mpya ya saa 2 dakika 1 na sekunde 39. Juhudi hii ya Kipchoge ndiyo kubwa katika mbio hizi tangu mwaka wa 67 pale raia wa Australia Derek Clayton aliponyoa takriban dakika 2.5 kutoka kwa rekodi iliyokuwepo. Bingwa huyo wa Kenya wa miaka 34 pia ndiye bingwa mtetezi wa mbio za London Marathon mwaka huu. Ibargüen naye bingwa wa Olimpiki katika triple jump ameshinda fainali 8 zote alizoshiriki katika mashindano hayo. Pia ana miaka 34 na anashikilia ubingwa wa mashindano ya mabara na shindano la Amerika ya Kati na Caribbean. Dada wengine walioteuliwa kwa tuzo hiyo ni Shaunae Miller-Uibo wa Bahamas, Mwingereza Dina Asher Smith na Mkenya anayeshikilia rekodi ya masafa marefu kuruka viunzi Beatrice Chepkoech. Wanariadha wa kiume nao waliokuwa wakishindania tuzo hiyo ni Mfaransa Kevin Mayer anayeshikilia rekodi ya decathlon, bingwa wa mita 60 kutoka Marekani Christian Coleman, Armand Duplantis kutoka Sweden na raia wa Qatar wa mbio za mita 400 kuruka viunzi Abderrahman Samba.
Na tukisalia katika riadha, Derartu Tulu, mwanamke wa kwanza mweusi wa Kiafrika kushinda medali ya dhahabu ya Olimpiki, sasa ameteuliwa kuwa rais wa shirikisho la riadha la wanawake nchini Ethiopia, huku mwanariadha nguli Haile Gebrselassie akijiuzulu. Kujiuzulu kwa Haile Gebrselassie bila kutarajia kulijiri baada ya maandamano yaliyokuwa yakishutumu vifaa duni vya mafunzo katika mkoa wa Oromia. Hivi karibuni alinukuliwa akisema kuwa nafasi yake ya urais ilikuwa inadharauliwa na hivyo kumzuia kutekeleza baadhi ya sheria na kanuni za shirikisho. Juhudi za Kenya za kupambana na dawa za kuongeza nguvu mwilini katika riadha hazitoshi kulingana na shirikisho linalopambana na matumizi ya dawa za kuongeza nguvu mwilini katika michezo WADA. Shirikisho hilo linadai kuwa hii ni kwa minajili ya kupambana na ongezeko la idadi ya wanariadha wanaopatikana na hatia ya kutumia dawa hizo. Celestine Karoney alituandalia taarifa hii.
Ripoti ya shirika la dunia la kupambana na dawa za kuongezea nguvu michezoni inaelezea mienendo ya Kenya kutumia dawa hizo kuwa ni aibu, isiyokuwa ya haki na isiyokuwa na mpango, huku ikitaja nchi hiyo kuwa na shida kubwa.
So I was really worried that I'm gonna find.
Tulikuwa na wasiwasi kwamba tutapata mifumo ya kitaasisi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni, lakini ni vyema tulichokipata ni kwamba wanariadha hawajaelimishwa kuhusu suala la dawa za kuongeza nguvu michezoni.
Michezo ya riadha ndiyo iko kwenye hatari kubwa ya kukumbwa na zoezi hilo ovu, huku wanariadha 138 wakitumia dawa hizo tangu mwaka 2004. Mmoja wa washiriki hawa ni kikundi cha mahabara ya Lancet iliyoidhinishwa hivi majuzi na WADA na itakayohusika na vipimo vya nje ya mashindano kwa wanariadha.
Na kwa vile sasa tutakuwa tukifanya hivi vipimo hapa kwetu, inamaanisha atakuwa akifanya kwa yani more frequently, atakuwa anafanya sana zaidi kuliko zamani.
Matokeo ya ripoti hii yalionyesha kuwa dawa aina ya EPO na Nandrolone ndizo zilizotumika mara kwa mara na pia elimu kuhusu hizi dawa ni ya kutamausha. Kenya imekuwa ikipambana na uovu huu tangu mwaka 2016 kufuatia tishio ya kupigwa marufuku na WADA. Celestine Karoney, BBC.
Na tukimalizia, nyota ya Mtanzania Mbwana Samatta inaendelea kung'aa katika soka la Ulaya na ligi kuu ya Ubelgiji anakocheza. BBC imeweza kukutana naye mwaka huu, kwani mbali na ukwasi wa viwanjani, ni kitu gani kinachomfanya kuwa kijana mwenye ushawishi mkubwa zaidi nchini Tanzania?
Kilichonisukuma zaidi ni kuona kwanza nafanikiwa, alafu pili nijaribu kuwainua wengine kutoka katika nchi yangu waweze kufanikiwa pia, kwa sababu ilikuwa kama ndoto kufika huku. Kwa hiyo leo hata nikifika nyumbani nikawaambia kwamba tunaweza kucheza Ulaya, nafikiri wengi watakuwa wanaelewa kwa sababu tayari nipo huku. Tofauti na ukiwa unawahamasisha watu wanaweza kwenda kucheza Ulaya, wakati wewe mwenyewe uko Tanzania pia. Ukiacha mpira ambao nilikuwa nacheza Uswahilini, street football zile, watu wengi walikuwa wanajitokeza kuniambia kwamba una kipaji. Kwa hiyo wengi walikuwa wanasema kwamba una kipaji, lakini vile vile wanakupa mifano ya watu ambao wamepita, kwamba wengi walikuwa wana vipaji lakini leo wako wapi na nini, unaona watu fulani wako hapa na nini. Kwa hiyo unahitaji shule kuliko mpira. Kama ukiangalia kwenye Instagram kuna baadhi ya post ambazo nimejaribu kuzungumzia kidogo kuhusu maisha. Sikuzaliwa katika neema tu, hapana. Nilipambana, nimehustle, nimejitahidi kuja kufika hapa. Najaribu kuwahamasisha kwamba okay, unaweza kukutana na magumu mengi, lakini mwisho wa siku malengo yako ndio yatakayokufikisha unapotaka kwenda. Kwa sababu nilikuwa na golikipa wangu wa TP Mazembe, Robert Kidiaba. Alikuwa ametoka kuipeleka national team yake kwenye AFCON. Sikuamini. Yaani nilienda backstage pale, nilitoka kimya, nienda nikaipokea na smile vizuri. Nilienda backstage nikapiga kelele kama ungekuwa kimya kama hapa, kila mtu angesikia ukumbini. Wanaposema kwamba maisha nimeyapatia kwa kiasi fulani ni kweli, lakini nia na malengo nadhani hapa ni Genk, hapa sio Barcelona, sio Madrid. Na siku zote ndoto ni kucheza katika vilabu vile vikubwa ambavyo kila siku tulikuwa tunaviangalia, vilabu ambavyo tunavipenda, vilabu ambavyo vina historia kubwa katika soka.
Na kwa habari hizo tumefikia mwisho wa makala haya maalum kuhusu michezo. Jina langu ni Beryl Wambani, na kwa niaba ya msimamizi wa kipindi hiki Zuhura Yunus na wote waliofanikisha kipindi hiki na wenzangu wote katika idhaa ya Kiswahili ya BBC, nawatakia mwaka mpya wenye heri na fanaka. Kwa heri.